Saa 10 jioni majira ya Afrika Mashariki, ndani ya awamu ya kwanza mpango mzima ni Nyang'aNyang'a Take Away with your NDG Big Boys of Radio.
Wananiita Saul Thoya.
Wananiita Bush Mgedo Mr. B mwenye. How you doing pale jioni yako inakwendea namna gani pale popote ulipo? Tukiwasha mpaka midele ya saa 1 juu alama. Tumekwambia ndani ya mjengo tutakuwa naye mgeni ambaye tayari ashajajaa tayari mjengoni. Tutaka tuweze kupiga gumzo naye mbili tatu ambapo tutaweza kusemezana, aweze kutuambia katokezea wapi na anajishughulisha na nini. Aweze kutuambia tu mwenyewe yuko hapa. Mbona tuongee nyingi? Na yeye mwenyewe yuko hapa.
Unasema kwamba Sabi girl.
Ambao atakuwa hapa anajisemezea. Kusema ili kusema kwa mwenyewe na maisha. Oh, asemaje?
Kujinong'oneza.
Toka hapa. Yeah.
Sina kuanga tu hiyo.
Sivyo.
Kujisemesha basi. Kujisemesha.
Kujisemesha ni kama utakuwa umechizi.
Hiyo kwanza ni wazimu. Anyway, pale tumwambie tu kwa dakika hizi baby girl. By the way, unajua kwamba such kind of ladies, mimi kuwasikia maybe ulikuwa pale unazisikia kwa redio ama unasikia maybe anafanywa description mahali, lakini kama leo hii, lucky enough, leo it's on TBT, nimeweza kuonana naye. Hey, nisiongee mengi sana.
Vulai. Sema ni vulai.
Nisiongee sana. Wacha tumpatie nafasi yake aweze kuongea pale.
Kabisa. Ladies and gentlemen, boys, let's introduce
And girls, ladies, Sabi girl,
ajieleze. Mambo vipi?
Poa.
naomba ukaribie microphone.
Uko aje? Sogea tu karibia microphone hapo kiasi kiasi.
Ile woga ikutoke, yule mwenye alikuwa anasema kwamba utaingia kwa radio.
Au nataka aanze kufuata pale popote ambapo unaenda. Mambo vipi?
Poa.
Karibu ndani ya studio zetu. Mbona unakaa kambe? Uko sawa?
Mimi niko sawa
Relax. Breathe.
Kabisa?
kabisa.
Nataka ile ambapo unacheki kamera.
Yeah.
Ile unacheki kamera fresh.
And then face Saul Thoya the same way.
Ile
Ama unataka kuface wewe ama ni face mimi? Ako, acha ni face mimi. Hii for now. 10 minutes tu.
Direct.
Yeah.
Tena wacha mambo yako. So, ile ambapo una face camera fresh. So una face bila kaoga oga. Ambao action sijui nini, Hivyo hivyo, ile confidence. Tuambie, kwa yule msikilizaji ambaye anakusikiza sana, sikia tu sauti ya mtoto wa kike pale nyuma. Tuambie wewe ni nani, umetokezea wapi na unajishughulisha nini? Mimi nilimwambia tu tayari, nimemwambia tu ni tuko na mgeni kwa anatoka tu zake, ni mcheza filamu, ni actress. Mtoto wa kike ni actress na wa kiume ni actor. Not the difference. Nimemwambia anatoka Youngstar Media. So wewe tuambie kama unatokezea wapi, jina lako ni nani before tuendelee mbele mbele kabisa.
Mi naitwa Esther, natokea huko Youngstar Media, Kirewe pale inapatikana hapo.
Aha.
Na mimi ni actress.
Actress. Umesema Kireko?
Kirewe.
Kirewe inapatikana Mkongani, Kwale huko.
Okay.
Oh, kwa
So, unajua pia ukizungumzia Kwale, unajua kama this is the only time sisi tunasema kwamba tunapelekwa road trip. Sijui kama ndugu yangu umeshaambiwa vitu kama hizo. Kupelekwa road trip.
Road trip.
Unapelekwa sio kupeleka.
Sawa. Bado. So Kwale, Kirewe, si ndio? Safi. So tuambie Youngstar Media ni nini na inajihusisha na nini na imeanza vipi? Chimbuko lake ni gani?
Youngstar Media iko na categories tatu. Pale kwa Youngsters kunapatikana arts, kuko na Youngsters Classic ambayo hiyo ni music, alafu kuko na dancers pia wako hapo. So hapo tuko na hizo ni tatu:
Kwa hiyo kuna tatu, kuna arts, classic ambayo ni dancers, and music, alafu na dancers.
arts, dance, music ya dancers pia wako hapo.
Bushe mjia. Kukuuliza, unajua kwamba vitu ambavyo kwamba ukipata kitu kama hiyo mara nyingi wanasema kwamba it's like an empire. Ama nitakuwa sijakosea.
Yeah, sababu iko na kuna kama tuseme iko na pillars tatu, si ndio? Arts, music, hiyo actress, arts na hiyo na hiyo na entertainment, si ndio?
Music. Like tuseme entertainment.
So mlianza lini hii na ilianzaje anzaje mpaka mkaanza, mlifikiria nini mpaka mkaanza hii? Mlianza tu ngapi yani?
Kwanza ilianza tu dance peke yake na tulianza 2016 tu alianza tu dance peke yake. Tukafika 2020 ndo tukaanzisha hii ya arts, tukaanza ku hiyo shooting, kutoa ma movies, ma short videos peke yake na comedies, na sasa ndo tumeanza kutoa movie pia
2020 ni nikumbuka ni enzi za corona.
2020.
2020 unajua kama ni ile time ambayo kwamba ulikuwa unaambiwa, hey, fika nyumbani saa 12 evs.
Ilikuwa tunasukumana na marungu.
News ikiripoti na wewe uko umeripoti.
So pale ni kitu gani ambacho kiliwa inspire hadi mkaamua kuanzisha ile group ya madansa? Sababu unajua madancers wengi wapo na kuna wengi ambao wanaanza ile dansa bila Mtu anasema tuna dance, tuna dance ile pengine ukija kama kuna mbunge aje dance imtoke. Ni ile apate mokoto imtoke hivyo.
Napata mokoto.
Sasa nyinyi kitu gani kilio inspire mkasema tukianza hii dancing mko na future fulani? Kitu gani kilio inspire kabisa?
2016, unajua 2017 kulikuwa na elections, ndio?
Aha.
So kulikuwa na zile campaign pale watoto walipokuwa na ile tunaanza tu kudance, ile tuna practice, tunafanya hizo shows pale kwa wale wakubwa wakikuja kwa hizo meeting zao hizo za campaign.
Aha. Mhm. Mhm.
Hapo ndo tukajiona tuko perfect, ndo tukaendeleza dancing.
Mhm. Mhm.
Tumeendeleza dancing hivyo hivyo mpaka sasa hivi tumefika hapa, tunaendelea na arts pia.
So Esther, kukuuliza tu, that means uliingia kwa hiyo Youngstar Empire as a dancer.
Mnaendelea na arts.
Hapo mimi niliingia as an actress, lakini dance ilikuwemo tayari.
Mhm. Mhm.
Pia niliingia kama actress also pia na dance pia.
Na dance. Kwa hivyo umeingia lini wewe mwenyewe? Sababu umesema ilianza 2016, right? Lakini mambo na acting ikaanza 2020, si ndio? So wewe umesema umeingia kama actress. So you mean umeingia kama 2020s, 20, ma 2020s yote?
Aizi sikuingia 2020s, nilikuja nikapata tayari wanaendelea.
Mhm. Mhm.
But juu ya ile story ya pale tukaambiwa, so ndio maana niliada.
Mm. Story gani?
Si kuhusu kuelezewa hiyo ilianza lini, alafu kuko na hizo categories zao, so una choose kwenye utaingia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mimi nikaingia hiyo nini arts juu niliona nikavutiwa na ile group.
Mhm.
Nikaingia mpaka tumefikia hapo. Niliingia 2021.
2021 umeingia
Yes, Dec.
Esther, as you say that 2022 ndo hiyo kitu ilikuwa, yani crew ya movies ilikuwa launched, na unasema ulijoin 20
Nilijoin 2021 Dec.
kitu gani ambao kama maybe ilikuinfluence wewe kujoin na wao, maana yake kwamba ulikuwa ni kitu ambacho kwamba inahusiana na dance kule mambo na politics na ikakuinspire wewe kujoin, ni kitu gani?
Mimi nikiwa shule nilikuwa kwa nino drama, yeah.
drama.
Hey.
Nilikuwa kwa drama, nilikuwa kwa dance. So nilivyofika pale nikaona movie zao juu sasa so wanakaa tu kwenye mtaa mmoja.
Mhm.
Nikaona venye wanafanya na mimi nikavutiwa, nikaingia nikawajoin.
Mhm.
Sasa haikuwa kitu, yani ilikuwa tu kitu unique juu nishazoea.
Mhm.
Haikuwa kitu kigeni kwangu.
Mhm.
So nikaingia na mimi nikaendelea.
Ukaendelea. So hapo ndo ushaingia sasa ni kwa actress.
I actress, yeah.
Actress. So far wewe mwenyewe umeingia kwa kocha wanaendelea na umechangia katika movies ngapi? Mbali na naona sehemu umetoa moja inaitwa Mawimbi part 1, 3 days, 13 days ago. Mawimbi na inafanya vizuri tena zaidi. Na wewe ni kama ni main actress kwa ile movie, right? So wewe mbali na Mawimbi kuna gani nyingine ambayo umeweza kwa?
Niliact Marisa.
Mhm.
Kuna movie tuliact inaitwa Marisa.
Mhm.
Kuna Back from Europe.
Mhm.
Na alafu kuko na Mke wa Mtu. Hiyo ni comedy.
Mhm. Mke wa mtu inaelezea vipi? Saul Thoya, kwa faida Saul Thoya.
Hiyo
Ndugu yangu, sasa
mpango wa kando something like that.
Thank you. Saul Thoya, watch that comment.
Naam.
It will help you.
Thank you. Na pale kuuliza tu swali langu kuhakikisha kwamba tunakuwa muda pale, maanake for you to kila mtu kwa maisha ako na plan, na baada ya wewe kujoin ile club na ambayo kama nasema kwamba ni Empire, kina namna gani ambao kwamba nyinyi mna influence jamii ama nasema kama society?
Kunena kusaidia jamii. So unajua sasa hivi vijana wengi wako idle. Alafu kuna hizi drugs, watu wanatumia drugs. But ukijoin pale kwa group lazima kuna venye utakuwa busy. Itakukeep busy.
Mhm.
So kila siku uko kwa sanaa, sanaa, lazima utajikeep busy. Hata zile drugs itakuwa eneo kando, hata utasahau kabisa.
Mhm. Mhm.
So ukiwa pale hiyo inakukeep busy, ndio maana imesaidia sana hiyo.
Mhm. So far mko ngapi?
And members wako 20.
Members mko 20.
Yeah.
Nyote kabisa, both dancers na acting ama
Au
au ni wa kuact?
ni actors.
Actors peke yake. Sawa, shikilia tu hapo. Dakika ni 51 hapo inakatika.
Baada ya saa 10 mjengoni tuko na Esther kutoka Youngstar Media, wana filamu, watengenezaji filamu hapo, wazalishaji filamu. Umekuwa na filamu nakwambia Back from Europe, Mke wa Mtu, Mawimbi na baadhi tu ya filamu nyinginezo. Yuko hapa mjengoni, uko na swali gani kwake? Wewe ni kijana, uko idle pale mjengoni, uko idle pale mtaani, haujui ufanye nini, talanta uko nayo lakini hujui pale ambapo utaanzia ni wapi. Dondosha comment yako uweze kuuliza kama ni swali ama ni maoni yako yoyote yataweza kusaidia ili Esther aweze kupatia jibu lako hapa. Mitandao ya kijamii kumbuka tayari iko wazi. Let's do some interactions kibao hapa Facebook, Instagram, upande wa X.
At 001 FM, at 001 FM. Hapo wanatupata at 001 FM Kenya.
Kumbuka unaweza kutuma jumbe yako pale WhatsApp kupitia nambari ya 07
92929269.
kabisa. Mtu wangu, tunazama hivi, tukirudi tutakuwa tunazidi kusonga nayo. Esther bado upo mjengoni, Nyang'aNyang'a take away.
Still on session.